Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wote wa dini mliofika hapa. Mheshimiwa Rais, leo sikupenda kusema chochote kwa sababu nilikuwa nasikiliza mawaidha haya ili Uislamu ule unikae vizuri. Mheshimiwa Rais, wakati niko darasa la 3 au la 4 tulikuwa tunacheza na vijana wenzangu au watoto wenzangu. Sasa wakati fulani tulikuwa tunaibiana vitu. Sasa nikiiba kitu cha yule mtoto mmoja alikuwa anasema naenda kumwambia babu akusomee Albadili. Sasa nilikuwa sijui kabisa nini maana ya Albadili. Lakini leo baada ya kuingia hapa nimeweza kuelewa kidogo nani alikuwa anaweza kusoma hizo Albadili. Baada ya bubu kuongea unaweza ukajua nini kinachoweza kukupata. Takbir. Mheshimiwa Rais, viongozi wetu wa dini wamezungumza mambo makubwa sana. Rejesha kumbukumbu kidogo Mheshimiwa Rais, mwaka 2020 wakati mimi mkiwa mmeniamini kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, mtangulizi wako hayati Dr. John Pombe Magufuli aliridhia wewe kuwa makamu wa rais pamoja na vyama pamoja na uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Lakini kama nakumbuka vizuri sana Mheshimiwa Rais, kwenye kampeni za mwaka 2020 alisema mimi sitazunguka kabisa mikoa yote, nataka makamu wa rais ndio azunguke nchi nzima. Mheshimiwa Rais, inawezekana katika hali ya kawaida mapokezi hata kwako kama binadamu, inawezekana wakati fulani ulihisi maumivu, namna gani unaweza kusakanya nchi nzima. Wakati fulani kama mwanadamu kunaweza kuwa kuna uchovu na vitu vya namna hiyo. Lakini Mheshimiwa Rais, ukitafakari vizuri sana na ukaingia ndani na ukazama, ukasoma kitabu kile kitukufu cha Qurani, ukaja mpaka kwenye mawaidha mbalimbali ya Mtume Muhammad kwenye Sunna na mahali pengine, ukitafakari vizuri sana, ukasoma vizuri, unaweza ukajua kwamba hata yeye hakuwa yeye, bali alikuwa ni Mungu. Baada ya kuzunguka taifa lote, baadaye ukaja kuachiwa taifa. Hebu tafakari tu Mheshimiwa Rais, ukiwa umezaliwa kule Kizimkazi, ghafla unaambiwa taifa hili hapa, ukiwa hujui Iringa, hujui Makambako, Kilolo wala Katavi, hujui tabia za watu, kwa sababu wakati ule Mheshimiwa Rais ilikuwa rahisi sana kutufahamu sisi viongozi kwa namna ambavyo wengine tuliweza kukudharau kwa umakamu wa rais, wengine tuliweza kukuheshimu na matabia yetu mbalimbali ambayo uliyasoma ukiwa katika cheo cha umakamu wa rais. Lakini ghafla taifa hili ukaja ukaliongoza wakati ambapo mguu wako umekwisha kanyaga kila ardhi ya wilaya za wilaya za nchi ya Tanzania. Mheshimiwa Rais, moja ya jambo ambalo tunapaswa kulishukuru sana ni pale ambapo sio kila changamoto inapaswa itafsirike kuwa ni changamoto. Zipo heri nyingi ambazo hubebwa ndani ya changamoto. Mheshimiwa Rais, mimi nimesimama hapa na viongozi wenzangu hawa, nimeona mara nyingi sana wakiomba, na mara nyingi mimi nikiwa nao huwa nawaambia neno moja, ambao sio udini, Huwa nawaambia tafakarini mwalimu wa madrasa aliyemfundisha Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye utoto wake. Leo akimwona mwanafunzi wake amekuwa ni kiongozi wa dini na amekuwa kiongozi wa taifa, anajisikiaje kwenye moyo wake? Lakini kasema tafakari wewe shehe au maimamu kutoka kwenye msikiti wowote ambao Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa kiswali kama mtu wa kawaida, ambaye baadaye akaja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maimamu au kiongozi wa dini huyo unajisikiaje? Nikasema mtu wa kwanza wa kuiona fahari kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni yule aliyemuona tangu kukua kwake. Na mtaji wa kwanza wa mkono wa kushoto wa Dr. Samia ni Muislamu safi anayefunga na kuomba. Mtaji wa pili ni Mtanzania yoyote yule. Kwa nini nasema ni mtaji wa kwanza? Kwa sababu amekuwa katika maadili na mafundisho ambayo ninyi viongozi wa dini mmemfunza kwayo. Kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi nakuombea kila la heri. Na sisi hapa Dar es Salaam kazi yetu ni moja tu. Hatutaingilia chama chochote cha kisiasa, bali tutailinda amani kwa nguvu zetu zote. Mtu yoyote kutoka chama chochote ahubiri lililo jema, na pale ambapo atapotoka kwa namna yote ile atadhibitiwa kwa nguvu za kawaida na atadhibitiwa kwa maombi makubwa kutoka kwa viongozi wa dini. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nakushukuru sana. Nitumie nafasi hii nikukaribishe uweze kuwa na neno kwetu sote ili tuweze kusikiliza. Takbir!